Tusameheane, ni mwezi wa maghfira, mazuri tuombeane, kwa masiku yalo bora, kwa imani tushikane, Mola tatupa ujira, ndiyo jambo la busara kwenye mwezi mtukufu, ndiyo jambo la busara kwenye mwezi mtukufu.
Samaha, samaha, anaupenda Ilaha. Samaha, samaha, anaupenda Ilaha.
Kuteta si jambo zuri, haswa kwetu Islama, ni kujitolea nari, ukazidi kukuchoma, ni tusalimu amuri, atusamehe karima, ndiyo jambo la hekima kwenye mwezi mtukufu, ndiyo jambo la hekima kwenye mwezi mtukufu.
Samaha, samaha, anaupenda Ilaha. Samaha, samaha, anaupenda Ilaha.
Isiwe tutadharau kuketi na uhasama, ni lazima tusahau yote yalopita nyuma, tatusamehe ya Mungu kiyama tukisimama, iwe kabuli siyama kwenye mwezi mtukufu, iwe kabuli siyama kwenye mwezi mtukufu.
Samaha, samaha, anaupenda Ilaha. Samaha, samaha, anaupenda Ilaha.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tuangalia aya ambayo ni muhimu katika maisha ya Muislamu, aya ambayo imetufanya sisi ummati Muhammad, ama tabia ambayo imetufanya sisi ummati Muhammad tukawa ndio umma bora kuliko umma wengine wote waliopita. Na lau tutawacha jambo kama hili, basi daraja yetu itashuka, hadhi yetu itashuka, kwa sababu kilichotupandisha hadhi, kikatupandisha daraja ni tabia kama hii, ambayo si tabia nyingine isipokuwa ni al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ali Imran asema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kwamba sisi katika watu wote waliotangulia tumekuwa ndio umma bora zaidi. Kwa sababu gani? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, tuamrishana mema na tukatazana maovu. Na hili ni jambo ambalo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuhusia sana. Na wewe ukitaka kuwa mtu mzuri, ukitaka kuwa wampenda mwenzako, wataka kumnusuru mwenzako, wataka kumuokoa mwenzako, muamrishe mema na umkataze maovu. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, kwamba waumini wa kiume na waumini wa kike ni wanusura baadhi kwa baadhi nyingine. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrishana mema na wanakatazana maovu. Kilichotufanya sisi kama ummati Muhammad tukawa tuamrishana mema na tukawa ni umma bora ni kule kuamrishana mema na kukatazana maovu. Hadithi iliyopokelewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal, asema Abi Sa'id al-Khudri, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani akisema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yeyote atakaye miongoni mwenu atakayeona munkar basi aibadilishe ama aigeuze ile munkar, aizuie ile munkar kutoendelea kwa mkono wake. Fa in lam yastati' fa bilisanihi, ikiwa hawezi kutumia mkono wake kuzuia munkar kama ule, basi kwa ulimi wake atumie ulimi wake. Fa in lam yastati' fa biqalbihi, akishindwa kutumia ulimi pia basi atumie moyo wake, achukie munkar kama ule. Wadhalika adhafu liman, na hiyo kuwa utachukia, utatumia moyo wako katika kupinga ama katika kuzuia munkar kama ule ni adhafu liman, ni udhaifu wa imani. Lakini jua ndugu yangu Muislamu, ukitaka kuamrisha mema na kukataza maovu, kuna mambo lazima ufuate. Huwezi wewe ukataka kumwamrisha mtu aswali ikiwa wewe huswali. Huwezi wewe ukataka kumwamrisha mtu afunge ikiwa wewe hufungi, kwa sababu watu waathirika na afali kuliko maneno. Mtu huathirika na tabia ya mtu kuliko maneno. Muangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kilichomfanya akapata wafuasi wengi ni tabia yake, ni akhlaqi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio maneno yake. Alizungumza naam, alifikilizisha ujumbe naam, lakini ujumbe kama ule ulitiliwa nguvu na tabia yake. Ujumbe kama ule ulitiliwa nguvu kutokamana na yeye kufanya yale mambo ambayo yako katika ujumbe kama ule. Usimkataze, usimwamrishe mtu jambo ikiwa wewe hulifanyi jambo kama lile.
Atalisikia, naam, ataona umuhimu wake, naam, lakini athari haitoingia katika moyo wake na haitoingia athari katika dhihni yake na katika ubongo wake kama itakavyomuingilia athari kwa yule anayefanya jambo kama lile na kuliamrisha jambo kama lile. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kuelezea umma waliopita asema hakuna umma uliopita ama umma wowote ule ukapata wafuasi wazuri, wafuasi ambao watafanya namna ambavyo mtume wao amewaashiria, namna ambavyo mtume wao ametaka wafanye. Kisha baadaye ikapita miaka, zikapita kuruni, karne zikapita, kukaja watu ambao hawafanyi namna wanavyotakiwa wafanye. Kisha kukawa na watu waona kwamba hili linalofanywa si sawa, na watu kama wale wasibadilishe lile jambo, wapate watu ambao yakuluna ma la yafalun, wanasema mambo ambayo hawayafanyi, wayafaluna ma la yu'marun, na wanafanya jambo ambalo hawakuamrishwa ama hawaamrishi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule ambaye atawapiga vita watu kama hawa, yule ambaye atawaelekeza njia ya sawa watu kama hawa kwa moyo wake, yani akafanya kwa dhati ya roho yake, kwa dhati ya nafsi yake na kwa ulimi wake, akatumia ulimi wake katika kuwaamrisha watu kama hawa na kuwaelekeza kwa njia ya sawa, hakuna mtu ambaye atakuwa amewazidi imani kama mtu sampuli hii. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyesha umuhimu wa kuamrishana mema na kukatazana maovu. Abil Walid Ubada ibn Samit asema kwamba bayana Rasulallah, tumembai mtume wa Mwenyezi Mungu ala sam'i wa ta'a, kwa kusikiza na kwa kumtii, fil usri wal yusri, katika uzito na katika wepesi, na katika kutendeshwa nguvu na katika hali ambayo waweza ukafanya jambo lile ulitakalo. Na tumempa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallama tusimkhalifu katika amri aliyotuamrisha, tufuate namna anavyotaka, tuamrishe mema, tukatazane maovu, hata kama ni mahali hali yetu ni nzito. Chukua, hautokosa namna wewe kama Muislamu kumwamrisha mwenzako. Muamrishe billati hiya ahsan. Umuone amepitiliza katika lile jambo, kila anavyoambiwa hasikii, usikate tamaa, mwambie, rejelea kumwambia, tafuta kila njia, kila sampuli kumwamrisha Muislamu kama yule, ama hata yule ambaye si Muislamu, mwelekeze kwa njia ambayo ni ya sawa. Kwani ukiridhika ukaona kwamba huyu mtu mimi nimemwambia hataki kusikia, ama yule mtu mimi sijamwambia lakini yuambiwa na watu wengine lakini hasikii, utakuwa kama mfano ya wale watu waliopigiwa mfano na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walioko katika jahazi, kisha wakapiga kura, kundi fulani likaamua kupandishwa juu, kundi lingine likabakia chini. Kisha lile kundi la chini likawa likitaka maji, lenda kuomba juu, kisha lachoka, lawaambia wale wenzao, muonaje hapa tutoboe tundu tupate maji kutoka huku huku chini. Maana yake wale wakiridhia ama wale wakilinyamazia lile jambo, maji yataingia katika jahazi kama lile, jahazi litaweza kuzama. Huu mfano ni mfano hai katika umma wetu. Tukitoamrishana mema na kukatazana maovu, tukanyamazia maovu, tukanyamaza na tukaridhika ama kutoridhika, umma wetu utazorota, mujtamaa wetu utazorota, umma utaangamia, umma utazama. Kwa sababu gani? Hatukufuata maamrisho aliyotuamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kukatazana maovu Na kuamrishana mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, iyyakum waljulusa fi turuqat, na watahadharisheni nyinyi na kuketi katika njia ama kuketi katika mabaraza. Faqalu, wakasema masahaba, ya Rasulullah, hatuna budi sisi twapenda kukaa katika njia, katika mabaraza ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa idha abaitum illa almajlisa, ikiwa mtakataa isipokuwa mwataka kukaa tu nyinyi katika mabaraza, mwataka kukaa katika njia wanazopita watu, fa'tu tariqa haqqa, zipeeni hizi njia haki zake, njia zina haki zake, zipatieni haki zake. Wakasema masahaba, wama haqu tariqi ya Rasulullah, ni ipi hizi haki za njia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume akawaambia, ghaddu albasar wa kaffu aladha wa raddu salami wal amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Msiwe nyinyi kila kinachopita mwangalia tu. Na huu ndio msiba mkubwa katika asri yetu kama hii. Watu wamekaa na hasara zaidi ni katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani. Watu wamekaa mabarazani huangalia mambo yasiyopaswa kuangalia, wakawa ni sababu ya kuziharibu saumu zao. Watu wakawa badala ya kuzuia udhia, wao ndio wa kwanza wachangia udhia, kuwaudhi Waislamu wenzao, tena waliofunga, bali hata kuwaudhi wasiokuwa Waislamu. Waraddu salami, na kuregesha salamu. Kaa katika njia, ndugu yangu Muislamu, kaa mabarazani, lakini ujue kwamba Muislamu akikusalimia ni haki wewe umregeshe salamu kama ile. Al-amru bil ma'rufi, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Ukikaa katika baraza unalokaa, ukikaa njia unazokaa watu wanakopita, ujue ukiona jema lafanywa ama ukiona ovu lafanywa ulikataze, na uweze kuamrisha wale wenzako waweze kufanya mema na waweze kufanya mambo ambayo yameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutoke katika siku yetu kama hii na risala kwamba tuamrishaneni mema, tukatazaneni maovu kwa kadri tunavyoweza, kwa njia nzuri, ili yule unayemwamrisha mema aweze kufuata na yule unayemkataza maovu aweze kutoka na kuacha maovu kama yale. Mpaka hapa tutakomea ikiwa tumepata ni taufik kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na juhudi za walimu zetu, na ikiwa tumekosea ni taksiri ya elimu zetu na amal kutoka kwa sheitan. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.